Mimi nani kaka?
Wewe ni role model wetu sisi vijana wote.
Mji wa nani? Mji wa Mtibwa.
Mji wa kwako wewe bwana.
Unapofika umenisalimia vizuri, nimekukaribisha karibu, lakini kwa sababu umepata kitu ambacho ulikuwa unakitaka, hujataka hata kuniambia mzee Kifaru, mimi niache nisafiri nikupe baraka zangu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa mimi nimekuita sababu sijafurahishwa na kitendo hicho. Wewe mdogo umeingia kwenye tasnia hii, kuna vitu vingi inalazimika ujifunze toka kwangu ili uweze kudumu kwa muda mrefu kwenye soka.
Na mimi ni kweli. Ni kweli. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Mimi nimekuwa na miaka 30 toka mwaka 1985.
Sahihi.
Kwa hiyo nyinyi mjivunie, na mimi sijawahi kupata adhabu yoyote nchi hii kwa aina yoyote, na sijakiuka miko yoyote, maadili yangu nayajua.
Sahihi.
Sasa nyinyi mkikurupuka tu mtapotea sasa hivi. Sasa lazima mkae mjaribu kujifunza mimi nimefanya nini, na nyinyi mnatakiwa mkopi kitu gani ambacho nyinyi kitawasaidia muweze kutanua. Kwa sasa hivi nashangaa vilabu vikubwa Simba, Yanga, nani, watu wadumu miezi miwili mitatu mmefukuzana, mitatu minne mmefukuzana, kuna nini? Hebu mjifunze kuna nini. Sasa kaa na mimi nikueleze, sababu rafiki yangu tumefanya kazi pamoja Kambiaso, mimi nikiwa kama balozi wa michuano ile, wewe ulikuwa ukinifuata mimi nawapanga kazi nyinyi.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Sasa bado nahitaji kukufundisha, pamoja na kwamba unafanya kazi kwenye klabu kubwa. Kufanya kazi kwenye klabu kubwa kusiwe kukakujaza wewe bichwa ukajiona bora, afu utapotea dunia hii. Karibu tena kaka.
Asante sana bwana.
Karibu tena kaka.
Bwana, na mimi nitumie nafasi hii kuomba radhi bwana.
Ndio.
Nilikuja, nilikutafuta, tukasalimiana, lakini kwenye kuondoka unajua huku ni mbali, gari ile wananihimiza tuwai tuwai tuwai, ndio maana nikawa nawahi kuondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwie radhi bwana.
Mimi sababu nakupenda ndio maana nimekupa vitu vyangu vinaweza vikakusaidia mbele ya maisha. Kila la heri, safari njema.
Basi inshallah inshallah. Na mimi hivyo unipa hivi nitawafikishia na wale bwana dogo wengine.
Ndio. Waambie nchi hii nani ameanzisha tasnia ya habari, usemaji wa vilabu nchi hii? Kuna vitu vingi, lazima uwe na mipaka. Maadili ya kazi unajua, ukifanikiwa kutambua utaweza kudumu miaka mingi. Sasa naona nyinyi mnapotea sana. Leo umekuja mdogo wangu, mwanangu niseme, umekuja kwenye vitu hivi, lakini unataka kukurupuka kurupuka tu. Nilikuwa namchukulia mfano Muro alipokuwa Yanga, alihitaji tukae na mimi hata miezi miwili nimpe vitu ambavyo yeye vingemfanya afanye kazi yake vizuri. Sasa msikurupuke sababu ya ushabiki, utapotea duniani.
Hakuja.
Nchi ya watu hii mwanangu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Umeelewa? Mimi sababu nakupenda, nataka ui brand, sababu umeingia kwenye tasnia, umeingia kwenye kazi nzito. Maana kuwazungumzia wana Yanga wakukubali sio swala jepesi. Sasa utambue una kazi kubwa sana. Kazi kubwa inabidi lazima ufike usemie, hebu mzee, tunafanyaje? Tunaishi vipi? Nilikuwa namlaumu Haji Manara, anakuja hapa, akija hapa anakuja ana bodyguard wake 20 wale.
Basi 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 basi.
Umeelewa? Sasa hicho sitaki urudie.
Basi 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 basi.
Unakuja na bodyguard alafu hata
Leta maji, leta maji.
unakuja na bodyguard 20, halafu sababu bodyguard wanakupa kichwa, utapotea.
Basi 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 basi. Poa poa. Poa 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 kwanza, poa poa.
Sitaki hili.
Sawa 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 sawa.
Umeelewa? Sitaki hili.
Sawa. Bwana, ni kweli tutadumu inshallah.
Nataka hudumu kwenye mpira. Asante.
Zaka hajadumu. Kwa hiyo ujumbe nao utamfikia. Unamjua bwana Zaka yule juzi tu kafungiwa.
Ndio nimesema mnapoteana nyinyi, kila baada ya miezi miwili mnabadilishana shati. Sitaki hicho.
Basi inshallah mimi naomba ruksa yako bwana niende.
Asante. Wai, karibu tena.
Asante asante.
Wape ujumbe unakokwenda. Umeelewa? Wape waje niwaandalie semina kidogo.
Ahmed Ally hayupo.
Zaka ndo muhimu. Zaka sana anafuga kipara.
Zaka ndo muhimu.
Sasa mtu mwenye kipara na akili kumbe na yeye ndo wale wale.
Ashiwiwe kaimu.
Nini?
Sasa tuambie.
Umepoteza nyumbani goli 1 dhidi ya Wananchi. Mchezo unaozungumziaje?
Unajua katika mpira ndugu zangu ni vita. Na katika dakika 90 kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kutoka sare na kupoteza. Yanga timu kubwa, mabingwa hawa, mabingwa wa ligi kuu ya NBC na vinara sasa wa ligi kuu wanatetea tena, wanaongoza ligi. Sio timu mchezo, sio timu ambayo imepata ubingwa kiholela, inapigania, inaonyesha. Sasa lazima uiheshimu Yanga, timu bora. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Kosa moja tu limepelekea Yanga kutumia nafasi hiyo kuweza kutuadhibu. Lazima tukiri kwamba tumepoteza. Kikubwa ni kujipanga upya, kuona wapi umefanya baya. Ukae.
Katika mechi kadhaa ambazo Young Africans wamecheza, mchezaji wao Stephen Aziz Ki amekuwa mwamuzi wa mchezo. Mechi iliyopita dhidi ya Azam na mechi hii pia amekuwa mwamuzi kwa sababu free kick yake ndio ambayo imekwenda kuwapa goli la ushindi. Unamzungumziaje Stephen Aziz Ki?
Nimeshuhudia uwezo alionao. Yeye mipira ile kwenye 25, ile mita 25 30, yeye mtaalamu afa na nguvu ya miguu ile. Kwa hiyo yeye analula ile. Kama analula mpe sifa yake kwamba ni mtaalamu wa kupiga ile mipira iliyokufa.
Adhabu ndogo ile. Ukifanya mchezo yeye anakutumbukiza moja kwa moja. Nimeona goli alifungwa Manula mita 50 ile, nikawa nimemsifia, make uangalie uwezo wa mtu, makile mita 50, uzuri wa Manula hakuweza kuona kitu. Kwa lazima najaribu kufuatilia uwezo mchezaji huyu ambaye ni wa gharama kubwa klabu ya Yanga. Analeta nini pamoja na gharama kubwa ambayo Yanga wanamlipa Aziz Ki? Nilikuwa natamani nijifunze huyu mtu ana maajabu yapi? Analipwa dola pesa nyingi za Kitanzania. Na nadhani mtu pekee ambaye analipwa pesa nyingi nilichokuwa nafuatilizia. Siamini, sijui, lakini naona hivi. Lakini uwezo wake binafsi naona sasa hivi anakuja, anaonyesha ile hata Yanga watamjali kutokana na kile ambacho anakifanya. Kwani mchezaji mzuri.
Kwa hiyo pengine tunaweza kusema wale wanaowalaumu walinda milango waachane na hiyo mada, waangalie ubora wa Aziz Ki.
Mtaalamu sana ile kupiga mipira ya adhabu. Kwa hiyo akipata ile mipira miwili mitatu lazima atakutumbukiza tu, atakufunga tu. Kwa hiyo ni mtu yuko anajua, ni mtu mzuri. Hakukosea Yanga kumsajili, hakukosea. Ameonyesha uwezo kwa michezo kadha ambayo amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo lazima tumpe hongera zake.
Mmemaliza mchezo wa 19 tayari mnakuwa mmepoteza michezo 7, mmeshinda 6 na kutoka sare kwenye michezo 6. Hapana shaka tunaweza tukauweka kama mwaka wa namna gani kwenu ninyi Mtibwa Sugar?
Ligi ya Tanzania ngumu sana, NBC. Ngumu mno, ngumu mno. Tunapokezana vijiti kwenye nafasi za uongozi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita mpaka ngapi. Lakini bado tunajaribu kuweza kuona tusirudie makosa ya miaka miwili kucheza playoff. Hicho ndio kikubwa tunachopigania hivi sasa. Tuangalie, tunakaa chini, tukimbie, tusiangukie kwenye playoff. Ligi imekuwa na ushindani mkubwa mno, sio kawaida. Mimi nipongeze shirikisho la mpira wa Tanzania TFF, bodi ya ligi kuu ya Tanzania ambayo inasimamia masuala mazima ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC. Wameleta wadhamini ambao wanachangia kuifanya ligi yetu kuwa bora. Kwa bila wao tungekuwa, tuwaunge mkono kwa jitihada wanazozifanya bodi ya ligi na TFF, wanaleta mapinduzi ya soka nchini. Kwa hiyo unaona ligi imekuwa na ushindani. Zamani ilikuwa timu zinakabwa koo kwenye mahoteli, zina wachezaji wanalalama hawali chakula. Sasa hivi wamemwaga mapesa wale wadhamini, na hii imefanya ligi yetu kuwa nzuri, ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Ni kukua kwa soka Tanzania hivi sasa. Mimi naomba wajitokeze wadhamini wengine wengi ili wapendezeshe. Wasiangalie ligi kuu, waangalie ligi daraja ya kwanza ambako ndiko tunatoka sisi huko. Wachezaji wengi wakipata mwelekeo wa kudhamini ligi daraja ya kwanza, tutapata wachezaji wazuri ambao tutaona na ng'ara. Ligi yetu ya daraja la kwanza sasa hivi ina mashaka mashaka. Mimi uzoefu wangu wa miaka 40 kwenye soka ya Tanzania, niombe sana shirikisho la soka la Tanzania na bodi ya ligi lijaribu kuangalia ligi yetu ya daraja ya kwanza na inashikishwa wadhamini ili tuone soka yetu inakuwa bora nchini Tanzania.
Shukrani.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.